Mtazamaji, zikiwa zimesalia dakika 2 ama moja hivi kabla itimie saa 1 kamili saa za Afrika Mashariki, karibu kwenye taarifa zetu usiku wa leo. Leo tumekuandalia mengi, lakini kabla tuja kutaarifu taarifa, wacha mwanzo tupate yaliyomo.
Na kwenye vidokezo, watu watano waaga kwenye ajali mbaya barabarani kaunti ya Kirinyaga. Kwingineko, Jumapili ya Mitende, Jumapili ya mwisho kabla ya Pasaka yaadhimishwa leo. Muungano wa walimu KNUT watishia mgomo wa walimu iwapo matakwa yao hayataangaziwa. Rais William Ruto ahoji mpango wa nyumba za bei nafuu utaendelea huku serikali ikilenga kujenga nyumba 30,000 eneo la Makadara.
Karibu mtazamaji, ni Fiona Kenga, nitaitika msaidizi wangu katika meza ya lugha ishara, jina lake ni Filista Adundo. Andamana nasi hadi tamati. Watu watano wamefariki na wengine 9 kujeruhiwa katika ajali mbili tofauti kaunti ya Kirinyaga usiku wa kuamkia jana. Ajali ya kwanza ilitokea eneo la Koroma kando ya barabara ya Ngaru Gatuto. Hii hapa taarifa hiyo kwa kina.
Kulingana na wakazi hao wakiongozwa na Simon Kinywa, matatu hiyo ilikuwa ikielekea Kagio kutoka Kerugoya ajali hiyo ilipotokea mwendo wa saa 1 usiku. Wale waliojeruhiwa walikimbizwa katika hospitali ya Kerugoya wakiendelea kupata matibabu. Wakazi wameibua wasiwasi kuhusu ajali za barabarani mkoani humo, wakiitaka serikali kuweka vikwazo vya mwendo kasi katika barabara ya Nguru Gatuto kwa sababu idadi ya ajali barabarani inaongezeka kila siku.
Naitwa Alex Mudhie. Hapa ni Koroma location, Karusam location. Kuna gari imeanguka na imeua watu wanne. Gari ilikuwa imetoka Kerugoya ikaelekea Kagio na watu wanne wamekufa. Imegonga mti ikaanguka. Tunataka iwekwe bump juu haina bump hata moja. Kutoka Ngaru Primary kwenda Gatuto iwekwe bump.
Akithibitisha ajali hiyo, kamanda wa polisi wa kaunti ndogo ya Kirinyaga Kati John Torori alisema miongoni mwa wanne waliofariki ni mvulana mdogo, akiwahimiza madereva kufuata sheria za trafiki. Wakati huo huo, ajali ya pili ilitokea katika soko la Karumandi huko Gichugu baada ya mwanamume mmoja aliyekuwa akining'inia kwenye lori lililokuwa likisafirisha chai kukandamizwa na kufa na lori lililokuwa likitembea. Kulingana na MCA wa Karumandi Caroline Muridhi aliyefika eneo la tukio mara moja, mwanaume huyo alibanwa na tairi za nyuma za gari lililokuwa likisafirisha chai hiyo.
Naam, tukiachana na hayo, mwenyekiti wa muungano wa maaskofu wa Kikatoliki nchini Martin Kivuva amesema kuwa mgomo unaoendelea wa madaktari umesababisha wagonjwa kuteseka, katika hospitali tofauti za umma. Akizungumza katika kanisa la Our Lady of Africa ambapo aliungana na maelfu ya waumini wa kanisa Katoliki kuadhimisha ibada ya Jumapili ya Mitende, Askofu Kivuva amesema kuwa mapatano kati ya serikali na madaktari yatasuluhisha mgomo uliopo.
Muungano wa maaskofu wa Kikatoliki nchini Kenya umetoa wito wa kuwepo kwa amani kati ya serikali na madaktari wanaogoma ili kumaliza mateso ya wagonjwa. Haya yanajiri huku nchi ikikabiliwa na changamoto za kiafya, madaktari wakisusia kazi wakitaka matakwa yao kushughulikiwa kabla ya kurudi kazini rasmi.
Dialogue is always the best, tulisema hivyo. Na naamini kwamba suluhu itapatikana. Nasi tunaomba serikali, tafadhali msiweke shingo ngumu kusema mpende msipende. Hii si njia nzuri ya kuleta maafikiano. Kwa hivyo kama kanisa, nia yetu ni ile nia ya mwananchi anayetaka hospitali zetu zirudie kama kawaida, ziwe na dawa, ziwe na wauguzi, kwa sababu hawa wakigoma, hasa public hospitals, mwananchi wa kawaida anaumia.
Aidha, Kivuva ametoa wito kwa madereva kuzingatia usalama barabarani kufuatia kuongezeka kwa ajali za barabarani zinazosababisha vifo vya watu wengi. Vifo vinavyotokana na ajali za barabarani nchini vimeongezeka kwa asilimia 7 huku watu 1,026 wakipoteza maisha katika ajali za barabarani kote nchini kuanzia Januari hadi Machi 20, 2024.
Sote tuwajibike kwamba mimi ni dereva, ikiwezekana nijaribu kuenenda kulingana na design niliyofundisha. Hata tukikimbilia zinaitwaje hizo wanaita speed governors. Speed governors huwekwa na watu na hutolewa na watu.
Askofu mkuu wa Dayosisi ya Nyeri na Embu Anthony Muheria ameongoza mamia ya vijana kwa takriban kilomita 2 hadi kanisa kuu la St. Peter na Dayosisi ya Karurina ya Embu. Vijana hao walipita kwenye soko la Karurina wakiimba hosana, wakipeperusha matawi ya mitende kukumbusha jinsi Yesu aliingia Yerusalemu akiwa juu ya mwanapunda. Muheria amedokeza kuwa vijana ndio mustakabali wa nchi hii na lazima wawe tayari kubeba majukumu yao. Muheria amewaomba vijana kujitolea upya na kugeuza upya maisha yao katika mafundisho ya kiroho.
The Lord is inviting the young person. Can I believe in you? So today is a day of renewal for the young person. Is a day of recommitment for the young person.
Maureen Nyakerario Bosire, Runinga ya Look Up.
Na muungano wa walimu nchini KNUT umeisuta serikali kwa kupunguza fedha zinazotengewa kufanikisha masomo ya wanafunzi nchini. Kulingana na kaimu mweka hazina Kennedy Nyamwanda, mwalimu mkuu wanaendelea kupambana na changamoto si haba kutokana na ukosefu wa fedha zinazotokana na kukosa kufanikisha masomo ya wanafunzi.
Takriban shilingi bilioni 65 ikitolewa kwa sekta ya elimu nchini kufanikisha masomo ya takriban wanafunzi milioni 4.2. Hii ikimaanisha kuwa fedha kwa kila mwanafunzi itapungua hadi shilingi 17,000 kutoka 22,000 kulingana na katibu katika Wizara ya Elimu Belio Kipsang. Naibu mweka hazina wa kitaifa wa chama cha walimu nchini KNUT Kennedy Nyamwanda ameishtumu serikali kuu kwa kupunguzwa kwa fedha hizo, akidai kuwa fedha hizo hazitoshi, hali ya uchumi ikiendelea kudorora.
As KNUT, we are saying that the capitation per child, it is either increased or it remains where it was, but not decreased. We are going through very hard economic times. Very hard economic times. This is not the time you can reduce capitation. This is not the time you can say that you have reduced capitation per pupil from 22,000 to 17. No.
Aidha, Nyamwanda ameisuta tume ya kuajiri walimu TSC akilalamikia uamuzi wa kuwapandisha vyeo walimu takriban 36,000 huku akidai kuwa shughuli hiyo haikufanywa kwa uwazi.
Our teachers who are left out are very many. Promoting only 36,000 teachers is just a drop in the ocean. And just a drop in the ocean. Our teachers who deserve promotions, who have stagnated in one grade for many years, are more than 100. And therefore, let TSC not hide behind the budget.
Akizungumza baada ya uchaguzi wa Mercy Chege kama mwenyekiti wa tawi la Kiambu Mashariki, Nyamwanda ameitaka kamati ya elimu bungeni kuangazia masuala muhimu katika sekta ya elimu nchini, akimshutumu mwenyekiti Julius Melly kwa kile alichokitaja kama kukosa kuangazia matakwa ya walimu nchini.
Recently we had issues with the Parliamentary Education Committee because you cannot summon us and start asking us about the data which you can easily get in Teacher Service Commission. We don't own data. We read some mischief in some of the questions they were posing to us. And we want to call upon this Parliamentary Education Committee to steer clear, to steer away from politics and be objective. Be objective.
Rais William Ruto amesisitiza kuwa mradi wa nyumba za bei nafuu utaendelea licha ya pingamizi zinazokumba mradi huo. Akizungumza wakati wa ibada ya kanisa katika jiji la Nairobi, Ruto amesema kuwa serikali yake itahakikisha kuwa kwa miaka 5 ijayo Kenya itakuwa na wamiliki wa nyumba milioni 1. Brian Mwai na maelezo zaidi.
Pingamizi za watu kuhusu mradi wa serikali wa nyumba za bei nafuu unaendelea kuchacha nchini, huku wengine wakielekea kotini kupinga ada za nyumba za bei nafuu. Ila Rais Ruto amesema kuwa mradi huo utaendelea ulivyopangwa licha ya upinzani.
Bishop amenisaidia kuniambia ya kwamba jameni, msiniite majina mara Zakayo mara nani. And I want to tell you, I have no problem being called whatever name, so long as I achieve a better destiny for our country.
Ruto amesema kuwa atatimiza ahadi yake ya kuhakikisha kuwa wananchi wanakuwa wamiliki wa nyumba kinyume na wakodishaji, akisisitiza maisha ya Wakenya yatabadilika.
Inua Wakenya wa chini, wale wanalipa rent, tunataka sasa walipe mortgage pole pole, badala ya kulipa miaka 20 alafu nyumba bado ni ya county ama ni ya mtu amekupatia, hiyo nyumba inakuwa yako na unaanza kuishi as an owner.
Ruto amesema kuwa anaangazia Kenya kuwa na wamiliki wa nyumba milioni 1 chini ya miaka 5 ijayo.
My commitment is that in the next 5 years we should have a million new home owners in Kenya, so that we can begin to dignify the people of Kenya by making sure that we organize them and we organize their livelihoods and their living conditions so that everybody lives in dignity.
Watu wana wasiwasi kwa hizi manyumba, hawajui ni gani inabomolewa, ni gani inaenda. Ningetaka mclarify kwa sababu kuna wale wameishi hapa kama Bahati, kuna nyumba za city county government wameishi miaka mingi na hawajui kama zinaenda ama ziendi. Naomba uwe na mkutano na wakaaji wa Kaloleni, Mbotela, Jericho, Buruburu na hapa Bahati, uclarify tu ndio watu wakuwe kwa amani.
When we build the houses, that house belongs to you. What you've been paying from the 50s or the 60s is your mortgage. Imeshalipwa. So ile nyumba ambayo tunajenga tunawapatia, hakuna nyumba si bure, mumelipia. Hizo miaka zote tayari mumeshalipia hizo manyumba. So it is not a free house. Because I'll give you an example, Your Excellency.
Ruto ambaye ameshinda akitetea mradi huo wa nyumba za bei nafuu kila mara, aliutia sheria wiki iliyopita katika Ikulu, akimaanisha kuwa makato ya ada za nyumba yanarejea kuanzia mwezi huu. Mswada kuwa sheria ina maana kuwa kila mwajiriwa na mwajiri wake atatakiwa kukatwa asilimia 1.5 ya mshahara wake kila mwisho wa mwezi. Brian Mwai, Look Up TV.
Na tukiachana na hayo, tume ya kupambana na ufisadi nchini imesisitiza pana haja ya idara mbalimbali za serikali kuungana na kupambana vita dhidi ya pombe haramu. Aidha, tume hiyo imezirai KRA na idara ya DCI kuwajibika.
Naibu wa Rais Rigathi Gachagua leo katika eneo la Kigumo, kaunti ya Murang'a, amebaini kwamba mbali na kupungua kwa matarajio ya kuishi, matumizi ya pombe haramu na dawa za kulevya yamepunguza sana viwango vya kuzaliwa nchini.
We are in tears as we try to salvage a whole community. And had we, the president and I, not taken this decision, this region and indeed the entire country will be wiped out in the next 10 years. We will do what we must do.
We ask the support of everybody. We are going to change the law. We are asking the governors to cooperate, and they are willing to do so, so that we take away from them the licensing function to NACADA. Our members of parliament are here. They'll help us to fast track. Then the governors can collect the revenue, and then they can remove themselves from the process so that it's not politicized. And NACADA can license who needs to be licensed, and the county government can collect the revenue. And I think this battle will be won.
Naibu Rais alieleza kuondoa vinywaji vyenye sumu nchini ni muhimu sana katika kulinda kizazi kijacho, hasa katika eneo la Mlima Kenya.
We want to encourage the people of Kenya to talk to us where they find there is still impunity, that these things are going on despite the orders we have given. Let them tell us, and we shall take action immediately. So let EACC do their job.
Gachagua alithibitisha azma yake ya kuondoa matumizi ya pombe haramu, akisema kwamba hakuna jambo litakalopinga serikali kurudi nyuma katika mapambano hayo.
As a government, we cannot condone any officer to extort money from people in this crackdown. And we have even talked about our officers who are involved in conflict of interest. Many officers who are running bars. People from KRA were running bars. That's why we are having a problem.
John Matava, Look Up TV.
Na mtazamaji, tutakuwa tunachukua mapumziko kidogo, lakini kumbuka taarifa hizi zinapeperushwa kupitia Go TV na Star Times na pia vile vile kwenye mitandao yetu ya kijamii. Tunapatikana wapi? At Look Up TV, kwenye X, kwenye Facebook na pia vile vile kwenye YouTube. Kwa sasa mimi na mwenzangu Felista Adundo tutakuwa tunameza mate kidogo, lakini katika muda usiokuwa mrefu tutakuwa tunarejea na mengi zaidi.
Dere, mambo ni mawili, kufikisha, kumwaga na kurudi. Kulala ni mwaka mpya.
Amuka we msee. Hey, nini mbaya? Wewe kwani huoni vile huyu dereva anaendesha gari vibaya? Lazima tususe.
Anaendesha gari na kwa simu the whole time, hata angalii barabara.
Simamisheni hii gari ama tusimame. Wewe dereva wewe, mwaka iliyopita peke yake watu zaidi ya 3,000 walipoteza maisha yao barabarani kwa sababu ya tabia kama hizo. Hautatuangamiza tukiona.
Naomba msamaha, nitampeleka vizuri.
Si wameomba msamaha. Sasa tuende tusafiri kwa mwendo wa aste.
Dere Smart hufikisha abiria salama. Ujumbe huu umeletwa kwako na NTSA kwa ushirikiano na European Union.
Karibu tena mtazamaji. Serikali imeanza kuandaa mswada ambao utafanya iwe vigumu kufuja pesa za mashirika ya kifedha. Kulingana na mshauri wa rais sekta ya kiuchumi Stephen Otieno, sheria zinazopendekezwa zitaziba mianya ambayo fedha hizo hupotea katika vyama vya ushirika.
Bwana Otieno ameongezea kuwa baada ya mswada huo ukipita, hakuna yoyote atakayeweza kuwalaghai wawekezaji tena, huku akipendekeza kukomeshwa kwa usajili wa sako mpya na kuwataka Wakenya kutumia zilizopo kikamilifu.
The act has really taken some time to prepare because this process started about 2019. But this government is much more than committed to have the act finally, rather the bill finally passed, so that we can increase savings from, of course, Kenyans and even persons in the diaspora. Embezzlement will be criminal.
Hakikishia wanachama wa sako siku bora zaidi ikilinganishwa na siku za nyuma.
Directors of Keystone Sacco, we want to assure you that you never see that kind of mismanagement of members' funds in our SACCO. Starting with the staff, we have a very competent staff led by our CEO. People who know that they are handling members' funds, not their own funds. As stewards, we must ensure that these funds are safe.
Maoni ya mwenyekiti yameungwa mkono na mkurugenzi mtendaji wa SACCO hiyo ambaye alieleza matumaini yake ya Keystone Sacco kuwa miongoni mwa bora zaidi nchini.
That we want Keystone to be the beacon of hope in this region in terms of matters SACCOs. And as you have heard, we have not been performing so well as a region, and we need more positive stories on SACCOs. And we believe that Keystone has what it takes to be that institution that will assure the members of this region that it is possible to have well-run SACCOs, it is possible to have SACCOs that can help build our communities.
Lona Loreno Mbuya, Look Up TV.
Gavana wa kaunti ya Isiolo Abdi Ibrahim Guyo amejibu tuhuma zilizowasilishwa na kamati ya hesabu ya umma ya Seneti katika utendakazi wake katika kaunti ya Isiolo. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa mradi wa visima viwili katika kaunti hiyo, Guyo alisema yeye bado atatimiza ahadi zake za kuinua kimaendeleo na ustawi wa kaunti hiyo.
Akizungumza wakati wa uzinduzi wa miradi ya visima viwili vya maji katika wadi ya Kadeli na Daba, gavana wa kaunti ya Isiolo Abdi Ibrahim Guyo amejibu tuhuma za hivi majuzi kutoka kwa kamati ya hesabu za umma ya Seneti inayoongozwa na mwenyekiti Moses Kajwang' ambayo iliita utawala wake Guyo kama kushindwa katika utendakazi wake. Wajumbe wa kamati hiyo ikiwemo Seneta Okiya Omtatah, Richard Anyoka, Samson Cherargei na mwenyekiti Seneta Fatuma Dulo walifanya ziara ya ukaguzi katika kaunti ya Isiolo ambapo walishutumu serikali ya kaunti kwa ubadhirifu wa fedha za umma na kushindwa kukamilisha miradi ambayo ingewanufaisha wakazi.
Mimi nimesema sina wakati ya kupiga siasa, biashara ya domokaya mimi sita. Mimi nataka munigauge na ile work mimi nafanya. Munipatie kiti mara ya pili kwa ile kazi nimefanya. Na nilisema mimi Guyo kama sijafanya kazi siwezi rudi kuomba nini?
Gavana alikosoa maseneta kwa uchaguzi wao wa miradi ya kutembelea ambayo aliona kuwa ni ya nia mbaya na yenye lengo ya kuchafua sifa ya utawala wake. Aliangazia kuwa maseneta waliangazia tu upande hasi wakati wa ziara yao katika hospitali ya rufaa ya Isiolo, wakipuuza idara zingine na kupaka taswira isiyo sahihi ya mfumo wa afya.
Mtu ambaye ako na macho aambiwe aone, si ndio? Ulisikia wengine wakisema unajua hospitali hata haina panado. Alafu siku ile walikuja hawakuingia kwa hospitali kuangalia kama haina panado ama iko nayo. Waliingia. Kwa sababu wanajua hospitali iko na madawa, tuliongeza manake sasa hivi tukaandika clinical officers kwa sababu historia ya upoaji hawakuingia.
Spika wa bunge la kaunti ya Isiolo Mohamed Roba Koto pia alitetea serikali ya kaunti dhidi ya uamuzi wa seneti, akisisitiza jukumu la bunge la kaunti katika kusimamia utendaji wa serikali ya kaunti.
Sisi kama county assembly ambayo tunafaa kuwa ni the primary oversight authority katika county government, hatujaona kama hii county government iko na shida. Na sijui watu wanatoka Nairobi, hii watu wanatoka Eldoret, wengine wanatoka Homa Bay huko mbali, wanakuja hapa alafu within 2 hours wanasema hii serikali ni serikali imekufa.
Martin Macharia, Look Up TV.
Ni mwamko mpya kwa watoto wasichana waliopashwa tohara katika kaunti ya Narok. Hii ni baada ya kufunguliwa kwa shule ya Mara Silalei kupitia ufadhili wa shirika la Neema ya Mungu ambalo liko katika nchi ya Ujerumani. Hii ni taarifa ambayo iko kwenye mseto wa taarifa za kaunti.
Chifu wa kata ya Ngoshwani Halan Pesi ametoa ilani kali kwa wazazi watakaopatikana wanawaozesha wana wao wasichana wenye umri mdogo na wale watakaowapasha tohara watachukuliwa hatua kali kwa mujibu wa sheria.
Katika kitu inaitwa tohara. Tohara imeharamishwa katika Biblia, imeharamishwa na serikali ya Kenya. Hawa wasichana wetu wasikatwe ovyo ovyo.
Kwingineko, kasisi wa kanisa la Pefa Joram Kiari amekemea vikali uvamizi wa mara kwa mara na majangili katika kaunti ya Samburu. Aidha, Kasisi Kihari amerai idara za usalama kujumuika na kufanya mkutano ili kuleta usalama katika eneo hilo.
Banditry attacks ambazo zimekuwa zikifanyika katika kaunti yetu ya Samburu. Tumeweza kujadili na tukaona ya kwamba agencies, security agencies katika Samburu County na kaunti ambazo zinapakana na kaunti yetu ya Samburu waweze kuwa na restructured dialogue.
Tukiachana na hayo, wanaharakati wa haki za kibinadamu Wakiandamana katika kaunti ya Nakuru, wamewataka viongozi wa kidini kujitokeza na kutoa msimamo wao kutokana na mauaji ya wanawake yanayoendelea. Wamewataka viongozi hao kutosalia kimya wanajamii wakiuawa.
Marching to call out the hypocrisy of those who call themselves the moral custodians of our country, but they always choose to remain silent when members of the community are killed.
Hatimaye mbunge wa Manyatta Gitonga Mukunji akizindua mradi wa NGCDF katika eneo bunge lake amepigia upato fedha zinazotoka katika hazina hiyo, akidokeza kuwa zimefanya maendeleo makubwa ambayo yapo wazi unapotembea kote eneo la Manyatta.
Ukizunguka hii Manyatta yote utapata program zile zinafanywa na NGCDF zinaonekana kila kona.
Daniel Omayo, Runinga ya Look Up.
Timu ya AFC Leopards imesajili sare ya goli 1-1 dhidi ya timu za Shabana na Gor Mahia katika mchuano wa kirafiki. Timu ya Ingwe inatumia mechi hizo kuadhimisha miaka 60 tangu kuasisiwa kwa timu hiyo. Kwingineko, timu ya taifa ya wanaume wa mpira wa wavu Wafalme imetoa nishani ya shaba katika mashindano ya michezo ya bara Afrika. Wafalme walipoteza seti 3-0 dhidi ya Misri. Timu hiyo inaongozwa na mkufunzi Elisha Aliwa imeimarika katika mchezo wa Afrika, ambapo mara ya mwisho timu hiyo kufanya vizuri ilikuwa mwaka 2011 jijini Maputo nchini Msumbiji ilipotwaa nishani ya fedha. Na mtazamaji, dakika 26 zimekatika tangu saa 1 kamili. Tumefika tamati ya taarifa zetu usiku wa leo. Jina langu ni Fiona Kenga. Kwa wote walioweza kufanikisha taarifa za siku ya leo, akiwemo mzalishaji wa taarifa hizi Job Mwaura, mwelekezi wangu James Momanyi na pia msaidizi wangu katika meza ya lugha ya ishara Felista Adundo. Shukran sana, na pia kwa watazamaji wetu ambao waliweza kuichagua runinga hii kama runinga nambari 1 katika eneo hili la Nairobi kuwapa taarifa kemkem na taarifa ambazo zinaaminika. Kwa heri kwa sasa, endelea kutazama vipindi vilivyosalia. Tukutane tena hapo kesho inshallah.